Alright again. This is your friend Papa Kile. Hii leo basi nataka nikuonyeshe namna ya kuweza kupika chapati ile inaitwa parantha. Chapati nzuri kula na mboga mboga, sosi kama vile ya chicken, maharage hivi ama njegere zile umeziunga na nazi kwa uzuri. Sasa chapati hii inaenda kukuonyesha siku ya leo ni mahususi kula na mboga mboga, maana ukisema unywe chai hainogi sana, maana chapati iko very heavy, lakini yachambuka na inakuwa very soft, fluffy. Alright, stay tuned now, let's go cooking. This is your friend always. Now, ili kuweza kupata chapati hiyo nzuri, tutahitaji unga kiasi hii kama inakaribia kilo. Tutatengeneza kama shimo hapa. Sawa, alafu tutaweka yai moja kabang. Tutaweka kiasi cha bata kama vijiko vitatu vinne kama unayo, si lazima. Mimi ninayo na napenda bata, so tutaweka bata. Alafu tutaweka salt kiasi kidogo, sawa. Ninayo maji ya vuguvugu, kwa hivyo nitaanza kwanza kwa kukoroga kidogo kidogo hapa. Maji weka kidogo kidogo ili yasije yakawa yakakuzidi. Although unaweza kaongeza unga, haitakuwa mbaya bado, lakini ngoja kwanza tukande unga kwa uzuri ili uweze kupata chapati yako laini. Kwanza lazima ukishamaliza kukanda unga upe walau dakika 20 au nusu saa au saa moja na nusu. Mimi nimekanda unga huu kama dakika 5 hivi, nimekuwa nikiukanda mpaka kupata ulaini fulani mzuri, ulaini unaouona hapa. Sasa naenda kuacha upumzike unga kwa dakika 20 hivi, alafu takuja sasa nikuonyeshe namna ambayo tunapata chapati hiyo nayosema kwa uzuri kabisa. Kwa hivyo tutafunika, alafu tutaacha kwa dakika 30 tu. Alright, bana, dakika kama 20 hivi tuliacha ule unga. Unaona sasa. Sasa tutaenda kutumia this area hii ya kuweza kufanya vitu vinginevyo. Sasa chukua unga kidogo, nyunyiza pale chini kidogo namna hii. Okay. Unaona unga wetu jinsi umekuwa mlaini, eh? Unaona? Sawa. Okay, ukanda tena basi namna hii. Na unapokanda unga wengine wanafanyaga hivi. Jamani, nakanda unga. Hapana. Tumia hapa. This is the best place to make your dough good. Okay, namna hiyo, sawa. Naona jinsi unga ni mlaini na mzuri, ni kwa sababu umepata nafasi ya kupumzika. Sawa, eh? Okay, sasa ngoja niugawanye. Kama kawaida yangu natengeneza chapati chache, hizi zingine youngsters watamalizia wadogo zangu hapa wakijifunza na wao jinsi ya kutengeneza chapati laini. Kwa hivyo mimi nakuwa nafanya chache tu. Chapati size hii nzuri kabisa. Chapati tatu nzuri kabisa. Sawa, chapati tatu. Tenda kukunja ya kwanza. Nilikueleza siku zile ukiwa unatengeneza chapati yako usitumie nguvu sana katika kusukuma ili kuweza kupata ule ulaini, ule uduara ule nasema, si ndivyo? Nahitaji mafuta kidogo. Sasa tunaisukuma chapati yetu kwa uzuri kuweza kupata duara ile. Unaona hizi kama bubbles, maana yake ili develop vizuri sana. Sawa, kwa hivyo teka mafuta pale juu namna hii kwa uzuri kabisa. Okay. Sasa kutengeneza layers katika chapati hii sasa ndipo tunafanya hivi. Kama vile unaona nilivyoifanya, nimeivuta pale nikakunja hivi. Unaifanya tena vile. Peleka mbele unarudisha nyuma namna hii. Okay, alafu unapeleka mbele tena unarudisha nyuma namna hii. Okay, unapeleka tena mbele, unarudisha nyuma namna hii. Unapeleka tena mbele namna hiyo, alafu unarudisha nyuma. Kwa hiyo unachokipata ni kitu cha namna hii. Sawa. Alafu sasa hiki na chenyewe wakikunja namna hii. Uzuri namna hii. Sawa. Kwa hiyo tunatumia ukunjaji huu hapa. Okay. Kwa uzuri. Na yenyewe sasa ukishaifanya namna hiyo, Weka unga kidogo, waweka kando hapa. Alright. Fanya hivi. Fanya hivi. Okay. Tunakunja hivi, kunja na hivi. Tunakuwa tumeshamaliza kukunja. Tumepata layers tunazitaka. Tutakwenda sasa. Sasa na yenyewe vile vile ukishafanya hivi, ni vema ukaipa na yenyewe dakika kama 15 zikapumzika. Hii pani yangu kama waona nilikuwa nilitumia kuyeyusha bata, kwa hiyo nimeacha kama ndo kianzio. Kawaida ningetakiwa niweke mafuta kidogo, sawa? Kwa hiyo nimeacha hapo kidogo taratibu, moto nimeweka kwa katikati. Chapati yetu ndio ile ya awali. Yaani nakwambia kabisa ni laini. Yaani mimi hapa na feel naona iko na layers, yani you feel them. So ikiiva ni rahisi hizo layers kuachia. Sawa. Sasa twende tukaipike katika moto nzuri namna hii. Tunataka itoke hivyo hivyo na pembe nne, isije katuletea uduara sie. Eh bwana, hizi ndio zile chapati zetu. Umeelewa eh? Hizi ili ndio ile ya pembe nne, waweza kuona. Nizibomoe sijui. Yes, nafikiri unaweza ukajisaidia, unaweza ukaona vile ninachozungumza. Sawa. Aha, waweza ona vile inabomoka chapati nzuri namna hiyo. Aha, ndio ile tunasema fluffiness. Na hapa zimeshapata, unaona layers katika chapati. Hichi ndio kile ambacho nilikuwa nikizungumza. Yenyewe inapata kubomoka. Kama wewe ni mgeni katika channel hii ya Chef Kile, tafadhali subscribe, usiache kukosa kupata video zinginewe nzuri sana na uweze kujifunza kutengeneza chapati zako za staili hii. Hizi wala na mboga mboga na zinapendeza kusema ukweli, eh? Tia comment hapo niambie vile waona, wataka tupike pishi gani lile wapenda, eh? Bye bye.